Kama nitoke.
Yaani kwamba nyie kwa Yanga sio vibonde hata kidogo.
Hii mara yao ya pili kutufunga timu yao toka ianzishwe kina mama. Na ubingwa hawajawahi kuchukua. Simba kashacheza semi final ya Champions League ya kina mama. Wao hawajawahi kugusa hata ubingwa hujui. Leo nimembananisha pale lakini mmeniondoa kwenye 18.
Kupoteza leo Simba ni bahati mbaya.
Ni jambo la kawaida kwa sababu kuna issue imetokea hapa si ya vibali na nini, kuna baadhi ya wachezaji hawakupata vibali kwa haraka na kuweza kucheza mchezo ule. Na wake walitoka kwenye njia ya hii game, na ndio maana mwana wachezaji walikuwa wanacheza lakini wana stress, hawakuwa wako sawa sawa kwa hii game. Kwa hiyo moja kwa moja wao walistahili kushinda tu leo.
Lakini Yanga unaionaje? Yanga Princess?
Angalau mwaka umejitahidi, kuna baadhi ya maingizo wameingiza yanaonekana at least yana afadhali yanasaidia, lakini sioni kwamba inaenda kuchukua ubingwa msimu ujao. Sioni. Kwa msimu huu kwenda kuchukua ubingwa? Sioni. Hivi umeona JKT Queens? Umewaona? Mtu kala saba hapo. Sawa, naamini sisi tumewaingiza kwenye kolokoloni, kwenye jiko la kupikia nondo. Naamini kwenye mechi ya finali watapigwa nyingi sana. Kama walivyoingia wao timu yao wanaume kwenye makundi ya Champions League wanaenda kukungutwa nyingi, na hawa kina mama wanaenda kupigwa mechi ya finali.
Umesikia lakini wanavyozungumza kwamba ushindi wa leo Yanga Princess kufika finali hata Oktoba 19 kivumbi ndio hiki hiki kitaendelea.
Wasi ndo maneno yao kujifariji. Unajua siku zote msanii hawezi kukutafuta verse, yeye ukimpigia tu biti yoyote anatembea nayo. Kwa hiyo kama wasanii tu wa muziki, yani sisi hatujawashangaa. Au msimu huu wanatafuta kwa kutokea tu. Timu hawana, wanakataa mpaka mabango pale uwanjani. Yani bango limewekwa tu la Simba, hawalitaki mashabiki wao. Yani inaonekana ile ubaya ubaya umeingia mpaka kwa mashabiki. Mpaka kwenye vyumba vyao vya kulala, yani wakiamka wanaona logo za Simba hawazitaki. Sasa mapema tu mechi 4 za ligi mnaanza kuleta mambo ambayo hayapo kwenye mpira. Halo, kiukweli hapana, nawaonea huruma sana. Na ndio maana leo nilitaka nimbananishe yule mwalimu nimvue vyeo. Na vyeo nilikuwa namvua pale. Kwa sababu swali alishindwa kunijibu.
Huyo mwalimu Yanga
Alishindwa kunijibu swali, lakini kwa sababu mmemtetea nimeondoka. Lakini naamini ipo siku ataingia tena kwenye 18 zangu.
Eti wanasema mpanzu wa hovyo, yani pale imechukua galasi.
Hayo ni maneno kwa sababu wameshamkosa. Siku zote sungura akishazikosa ndizi zilizoiva anasema sizitaki mbichi hizi. Wakati kashazirukia sana, lakini kashachoka na chini mpaka mchanga pale nyasi zimeondoka pale. Lakini kazikosa anasema hazitaki mbichi hizi kwa sababu tayari kazikosa. Ndio wao Mpanzu alikuwa anamhitaji lakini anataka kumpe milioni 10, Mpanzu wa kucheza milioni 10. Hivi Mpanzu kamwajiri kwa milioni 10 inawezekana? Ni kitu ambaye hakiwezekani. Kwa hiyo Mpanzu amekuja sehemu sahihi ya maisha yake, kama alipokuja Yusuf Kagoma, amekuja sehemu sahihi ya maisha yake. Kagoma unaona shughuli anayoifanya Simba. Unaweza kuamini kama ndo Kagoma yule aliyokuwa kule alikotoka Singida Fountain Gate ndio yule? Huyu ni Kagoma mwingine kabisa. Hii ndio Simba. Ukishakuja Simba sawa sawa umekuja baharini. Yaani ukija tu unasafiri na maji, utumii hata nguvu yani.
Na huu ni mwaka wa wana Simba kunenepa.
Huu ni mwaka wa wana Simba. Hata hii misimu mitatu tulikuwa tunakonda kiaina fulani kwa sababu tulikuwa tufanye vizuri ndani, lakini kimataifa bado tulikuwa tunafanya vizuri. Na mpaka sasa Simba ipo kwenye top 10. Sasa hizi tumepangwa kwenye poti draw bado, lakini Simba yuko kwenye poti namba 1. Yaani yupo na bingwa, yuko na mwana finali. Yeye yuko kwenye poti namba 2, muulize yuko na nani? Yaani unaona utofauti wao. Wao wamecheza Champions League, wameanzia hatua ya mchujo. Simba kaanzia hatua ya mchujo. Kaja kucheza hatua ya pili ambayo wakubwa wote wamecheza. Kumaanisha kwamba wao na sisi ni mbingu na ardhi. Lakini kuna watu wanaolazimisha wawe na furaha, lakini hao na furaha bado. Na naamini mwaka huu ile furaha ya miaka mitatu inaenda kupotea. Watakumbuka ile ya miaka 4 ya nyuma ile ambayo sisi tunafanya vizuri home and away.
Hii ndevu inaitwaje?
Hii ni Osama bin Laden style. Hii imezamilia ubabe, imezamilia ubaya na msimu tunafanya ubaya. Umemwona yule nilikuwa naye hapa?
Yaani hizo ni ndevu za ubaya.
Hizi za ubaya umemwona huyo? Hakuna Mwarabu anafuga ndevu kama hivi afu asiwe katili. Yaani ukimwona mtu yeyote amefuga ndevu kama hizi hata akiwa kama mimi mweusi, lakini lazima awe katili. Kwa hiyo sisi tumezamilia ukatili na ubaya, na ndio maana tunaona ubaya umewaingia. Leo sio mtu wa kujisifia eti umewapiga timu ya kina mama unajisifu. Unajisifu kwa timu ya kina mama kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani.